Naam, okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 11 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kurasa kabisa mezani hapa na hili gazeti lako hili gwiji la habari, hilo ni Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba ukatili wa kingono kwa wanawake, watoto bado ni tatizo. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 3. Ukatili wa ngono kwa wanawake na watoto bado ni tatizo. Huku napo inasema kwamba Tanzania na Kenya za saini mikataba 6. Tanzania na Kenya za saini mikataba 6. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema Mtanzania ashinda tuzo ya ubunifu kimataifa. Mtanzania huyo aliyoshinda tuzo ya ubunifu kimataifa. Habari hiyo nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Askari polisi amua mwenzake afyatua kazi, afutwa kazi. Huyo ni askari polisi alipokuwa rindoni, asemekana alimuua mwenzake hivyo afutwa kazi. Je, hicho kisa ilikuwaje? Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Hapa nasema Madea kuipa Tanzania trilioni 7 za maendeleo. Huyo ni Badea kuipa Tanzania trilioni 7 za maendeleo. Samia Uhuru waondoa vikwazo 46. Huyo ni Samia na Uhuru Kenyatta waondoa vikwazo 46. Okay, napendeza. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Simba Yanga mwisho wa zogo. Hao ni watani wa jadi Simba Sports Club nao Dar es Salaam Yanga Africa wanasema kwamba mwisho wa zogo. Hiyo mechi itapigwa leo. Okay, Songwe Tanga Ruvuma safi kombe la taifa. Okay, hao ni Songwe Tanga na Ruvuma wako safi kabisa katika kombe la taifa. Huko nako Mobeto awashukuru mashabiki wake. Okay, napendeza. Hata hivyo pia utaipata katika ukurasa wa 21. Okay, ratiba ligi ya wanawake hadharani. Hiyo ni ratiba ya ligi kuu ya wanawake sasa imeshawekwa hadharani. Mezani siku ya leo na kuletea gazeti lako la Nipashe. Nipashe je, linatupasha vipi? Kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutupasha kwamba mwendo wa shangwe, vikwazo 46 Tanzania na Kenya vyatatuliwa. Samia ataka kulipa mahali kupata faru majike. Kenyatta aomba ndege Korongo. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam. Hapa nasema kwamba ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kumuua bibi kizee. Huyo ni mkazi wa kijiji cha ilikuwa ni Gemkuru katika tarafa ya Irungwe. Huyo ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kumuua bibi kizee. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Huko nako nasema watoroka masomo wakati wa hedhi. Watoroka masomo wakati wa hedhi ni wapi? Taarifa pia nao utaipata katika ukurasa wa 4. Shirika la Afya Duniani WHO nao yataka hadhari corona msimu wa sikukuu. Hiyo ni shirika la afya duniani WHO yataka hadhari corona msimu wa sikukuu. Okay, huko nako polisi ya mtwanga risasi mwenzake wakiwa rindoni. Polisi ya mtwanga risasi mwenzake wakiwa rindoni. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linaanza kutujuza kwamba Simba Yanga kitaumana, muda umefika wa kumaliza ubishi na majigambo ya vigogo hao. Okay, katika habari picha tukimwona hapo makocha wa hizo timu zote mbili, kila mmoja akiweza kujimwambafai katika nafasi yake na kuweza kuweka kujiboresha. Okay, naam.
Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ndio hususan kabisa katika habari zile za burudani. Nalo katika siku hii ya leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba katika dabi leo Jumamosi kwa Mkapa Stadium, hiyo ni Simba vs Yanga, ambapo tunaona hapo kikosi Simba hapo ni Manula, Kapombe, Tisha Balala, Inonga, Wawa, Mkude, Dilunga, Kanut, Kagere, Bwalya na Morrison mzee wa kuwakera. Huku nako kuna Diala, kuna D Juma, kuna Kibwana huyo Shomari Kapombe, kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto, kuna Aucho, kuna Moroko, kuna Bangala, kuna Mayele, kuna Faisal, kuna Saido. Okay, naam. Hapo wanasema kwamba acha wapelekwe, acha wapelekwe moto, mastaa wapania surprise, wawekewa mkwanja mzito mezani. Okay, bila kusahau katika Premier League leo Jumamosi ni Norwich vs Manchester United ambayo game itapigwa saa 2 kamili usiku katika viwanja vya Carrow Road. Okay, Mwana Spoti nalo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Amsha Dude wiki moja ya Rangnick mambo kibao Manchester United. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi nalo kurasa zake za mbele inaanza kutujuza kwamba ubishi wa Kariakoo Derby leo mwisho. Okay, napendeza. Mwananchi bado tunalo mezani hapa, linatujuza kwamba Samia Kenyatta wamaliza utata, vikwazo 46 kati ya 64 vya kibiashara Tanzania tu Kenya vyapatiwa ufumbuzi, watendaji watakiwa kuiga mfano. Okay, inapendeza. Huku nako jaji mkuu awacharukia mawakili wa mjibu. Jaji mkuu awacharukia mawakili nao wa mjibu. Wa mjibu imekuwaje? Taarifa pia ukizama ndani gazeti la Mwananchi utapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako WHO yatoa angalizo la bima afya. Okay, inapendeza. Ukatili kingono kwa wanawake tatizo kubwa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Unasema ukatili wa kingono kwa wanawake tatizo kubwa. Kinachovutia vijana kuingia kwenye kilimo ni kipi? Ukizama ndani humu unapata taarifa hiyo katika gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kutujuza kwamba leo Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 kwa Mkapa, hiyo ni saa 11 saa 11 jioni, mwisho wa ubishi. Makocha wataja ugumu ngoma kuamua mbabe. Okay, napendeza. Twende mezani na kuletea gazeti lako la Jamvi la Habari kurasa zake za mbele. Gazeti lako la Jamvi la Habari naanza kwa kutujuza kwamba hivi ndivyo tunapaswa kwenda, Rais Samia asema majadiliano yake na Kenyatta Nairobi yanafanikisha kuondolewa kwa vikwazo 46 kati ya vile 64 vilivyokuwepo. Biashara ya Tanzania nchini Kenya yaongezeka mara tatu zaidi ya kabla ya kuondolewa vikwazo. Timu za nchi zote mbili zitaendelea na majadiliano kuondoa kabisa vikwazo vyote. Hivyo marais hao wakutana tena na kukabiliana na kushirikiana zaidi mambo ya utalii, miundombinu na nishati. Okay, hapa nasema baadaye ya ahidi kuipa Tanzania trilioni 7 za maendeleo. Okay, Jamvi la Habari upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba bilioni 1 yatengwa Simba Sports Club kuiua Yanga leo. Huko nako Simba wagoma kufanya mkutano kisa bango la GSM. Taifa nayo pia huo msakata utaupata katika kurasa wa 20. Okay, gazeti la Uhuru ukweli daima, Uhuru ukweli daima kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba uchaguzi Ngorongoro leo, msimamizi atoa maagizo. Okay, hapa nasema kwamba idadi 20 idadi ya ndege aina ya korongo aliyopewa Rais Kenyatta, utalii kuzipaisha Tanzania na Kenya. Rais Samia Kenyatta wakubaliana kukuza sekta ya utalii, kuinua uchumi wa nchi hizo mbili. Wajipanga kuendeleza vita dhidi ya Uviko 19, uwekezaji na udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Okay, napendeza. Polisi naye adaiwa kumuua mwenzake kwa risasi wakiwa Rindo. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Uhuru. Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linatujuza kwamba Snura alilia sapoti kwa jini.
Okay, naam. Abasema Kim alivyopamba tamasha la Ken. Okay, naam. Hapa Simba Yanga kizungumkuti, Simba Yanga kizungumkuti. Huku nako ligi kuu wanawake ni Desemba 23, ligi kuu wanawake Desemba 23 kuanza. Taifa pia utaipata katika ukurasa wa 23. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nakuita siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa mubashara, tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka ni 2021. Kila siku asubuhi na mapema mubashara mimi nakuwa nakuletea hivi vipindi vya magazeti kuweza kusomea kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na weekend njema, hususan leo hawa wapenzi wa Simba na Yanga watani wa jadi wamekutana. Kwa hiyo tahadhari tuweze kuchukua, basi tufanye hii burudani, huu mtanange uweze kuwa sehemu ya kujifunza na kutuboresha kiakili na uwe mchezo wa amani. Basi natakieni siku njema na ongereni katika mafanikio. Dabi ya Kariakoo, Simba vs Yanga.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.